Barabara mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako kipendacho Sanaa ya Kiswahili. Hapa leo tumetua katika shule ya St.Hannah's hapa katika kaunti ya Nairobi. St. Hannah's, St. Sikiliza sauti zao nzuri kama ninga. Hapa ndipo maskani, hapa ndipo nyumbani, maskani ya Kiswahili. Mabinti hawa ukipenda mabanati wamejiandaa tayari kuweza kutudadavulia, kutuchambulia, kuweza kutuburudisha katika sanaa ya Kiswahili. Kumbuka tutapiga mbizi na makafi katika bahari hii mpaka mwisho wa kipindi Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni Mtu Kwao Double M Mathias Momanyi.
Barabara kabisa mtazamaji, ni shule ambayo ni nzuri ukiangalia kimandhari na vile vile pia unapowatizama wanafunzi wenyewe wanapendeza na kuvutia, ni kumaanisha kwamba pia kipindi kitavutia. Mtazamaji, ni shule ya Mabanati hapa jijini Nairobi, miongoni mwa shule chache katika taifa letu la Kenya ambapo imebobea katika nyanja mbalimbali. Kumbuka ni shule ambayo vile vile pia inafanya vizuri katika mitihani yao ya kitaifa. Tunaizungumzia kuhusu nini? St.Hannah's hapa jijini Nairobi, ambapo hii leo tumefika, na siku zote Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji.
Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Swali hili litajibiwa vipi katika muda wa saa moja lijalo? Mtazamaji, kwa heshima na taadhima, karibu ndani ya kipindi cha kipekee katika Jamhuri ya Kenya, Sanaa ya Kiswahili. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Asante sana. Kumbuka mtazamaji, hatupo peke yetu katika safari hii, tumetembea na majaji. Tuanze na binti G, karibu sana.
Shukran Double M Mathias Momanyi Mtukwao pamoja na mwenzako Rashid Mwamkondo kwa makaribisho mufti na bora kabisa. Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Sanaa ya Kiswahili ambapo tunaenzi, tunatukuza na tunabobea mambo Kiswahili. Jina langu ni Regina Gasheru, mwalimu, mhariri, mfawidhi. Wananiita Binti Mwalimu Binti.
Asante sana, sauti ya binti siku zote namtoa nyoka pangoni. Pande ule mwingine yupo Jaji Kikechi Kombo, kocha wa rugby Kenya.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi na pia kwa naibu mwalimu mkuu Maureen Wafula, ukisikia na walimu wa Kiswahili Caroline Wafula na Claire kwa mapokezi ali katika shule hii inayopatikana maeneo ya Karen, yani wenyewe wanasema Upper Karen. Jina langu ni Kikechi Kombo, mwalimu na mwandishi wa vitabu vya shule ya upili na shule ya sekondari msingi wa Mausema, usijapo pema ukipema si pema tena. Nashukuru bingu.
Hapa ndipo walipo wavuvi wa pweza, na ilivyo kama ada na desturi wanakutana mwambao. Lakini ukumbuke mpenzi msikilizaji, katika show yetu ya Sanaa ya Kiswahili tunajifunza, tunaona, tunasema, tunaelimika, tunapitia na kuhamasika na kuacha mikono salama kwake Rashid Mwamkondo akupe nyama ya ulimi. Usiondoke.
Bila shaka mtazamaji, siku zote unasema kipendacho moyo hula nyama mbichi, na leo hii nyama mbichi tutazila, lakini si nyama tu mtazamaji, ni lugha sanifu ya Kiswahili. Mtazamaji, kumbuka ni shule ambayo katika mfumo mpya wa serikali kwamba imesema inataka kujitenga sana katika swala zima la kidijitali. Hii ni shule ambayo mtazamaji wenyewe wanaiita digital hub. Kwa hiyo hawa wanafunzi ni madijitali. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kipindi Sanaa ya Kiswahili kinaanza, na sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki daima dawamu huwa ni wimbo wa taifa, kisha wimbo wa shule, alafu tunang'oa nanga. Kwa sasa wanafunzi ambao nimeona bandi nzuri sana ya kupendeza, wakati ni wenu, sakafu ni yenu ya kuweza kutuimbia wimbo wa taifa na wimbo wa shule. Barabara kabisa mtazamaji, kwa sasa ndo kwanza mkoko unaalika maua.
Kipindi kinaanza rasmi, lakini kabla kuweza kuanza kipindi rasmi, kama ulivyoona mtazamaji, bendi ya shule ya St.Hannah's ambayo imeweza kutuimbia wimbo mtamu wa taifa, ningependa kutoa ombi kwa afisi ya rais kwa wale wanaotizama katika siku za usoni, ili kuweza kuwakuza wanafunzi hao katika taaluma zao mbalimbali. Zile hafla za kitaifa tunazoona, bendi za kijeshi, bendi za polisi zinazotumbuiza, wapewe hawa watoto nafasi angalau tuone vipaji vyao. Bila kupoteza nukta, sekunda wala dakika, sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, Kipaji Changu kinaanza. Kipaji Changu, mtazamaji, ni sehemu ambayo inawapa wanafunzi fursa ya kuweza kuonyesha weledi wao katika talanta mbalimbali, ikiwa ni ubunifu wa uchoraji, ubunifu wa uimbaji na vile vile pia ubunifu wa kukariri na kughani mashairi. Kwa sasa niwape fursa wanafunzi ambao watakuwa watatu katika mapote mawili kuweza kutukariria mashairi. Usiende mbali mtazamaji.
Mbele yenu ni Manju Hodari Novelino, tayari kuwaletile shairi lenye mada onyo kwa wanafunzi, naye mweledi Saida Karama andamana nami. Enyi wema wanafunzi, nawapa jema shauri, kukimbilia mapenzi shuleni ni hatari, kwani mwisho ni majonzi, ibaki kujiaziri. Mwanafunzi tahadhari na mapenzi ya shuleni. Wasichana ndio hasa yafaa kujihadhari, kukimbilia anasa wakati hujaajiri, utakufika mkasa, zikome zako jehuri. Mwanafunzi tahadhari na mapenzi ya shuleni. Maneno ninayosema inafaa uyafikiri, hata kama wavulana kwao sana si vizuri, hasa hasa wasichana ndiyo sana hujibari. Mwanafunzi tahadhari na mapenzi ya shuleni.
Udaku ni kama mwiba udungapo mguuni, huiondoa mahaba uingiapo nyumbani. Mwisho wake ni msiba, watu hawaelewani. Mgonjwa hupata tiba, mdaku hupata nini? Wadaku huwakemea, sipendi wakinijia. La watu hujisemea, midomoni kuwatia. La kwake hulimezea, kamwe hata simulia. Mgonjwa hupata tiba, mdaku hupata nini?
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda
Amen. Amen. Leo kuliko jana.
Baraka zake hazikuishi,
Si kama binadamu abadilikie.
Ananipenda leo,
leo kuliko jana,
kuliko jana,
kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana,
kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Mimi hapa wenu Nasra Hamis kutoka shule ya upili ya wasichana St.Hannah's. Mauti ya waumini. Pastor Paul Mackenzie amehukumiwa katika mahakama kufuatilia mili iliyofukuliwa katika msitu wa Shakahola. Natasha Bili ana taarifa zaidi.
Naam, Pastor Mackenzie anatuhumia wafuasi wake kufunga kwa muda mrefu kiasi cha wao kukonda na kung'onda kimbaumbao mwiko wa pilau. Mamia ya jamaa sasa wanahuzunika na wanashangaa na kusangaa kuhusu kile kilichowapata wapendwa na ndugu zao. Mchungaji huyo ambaye ni kiongozi wa kanisa la Good News International Church 2023. Kasisi Paul Nthenge Mackenzie anasema kuwa alifunga kanisa lake la Good News International miaka 4 iliyopita baada ya kuhudumu kwa takriban miongo miwili. Wanahabari wamefichua mamia ya mahubiri yake ambayo yanapatikana mtandaoni yanaonekana kurekodiwa baada ya wakati huo. Kwa sauti ya shauku, mchungaji anatoa mahubiri yake mbele ya mkusanyiko wa watu Msisimuko wa kumtoa nyoka pangoni kwa mada zake zilizo na itikadi kali na kusema kuwa tunakaribia kushinda vita, mtu yeyote asirudi nyuma, safari inakaribia kukamilika. Bango kwenye skrini huwa imeandikwa hivyo na kuwafanya waumini kushikwa na hofu. Waumini wa zamani wa kanisa hilo wamedai kuwa walilazimika kufunga kama sehemu ya kufuata mafundisho yake. Miili isiyohesabika imefukuliwa kufikia sasa kutoka kwenye msitu mkubwa wa Shakahola kwenye pwani ya kusini mwa Kenya, na zaidi inachimbwa kila siku. Walionusurika bado wanapatikana wakiwa wamejificha chini ya miti na vichaka katika eneo hilo la ekari 800.
Na katika taarifa zinginezo, wanafunzi wa shule wamekuwa wakilalama kuhusu usafi, huku Asiago na Reni wakiwa na taarifa zaidi.
Maji yaliyotuama yanawapa wanafunzi magonjwa mbalimbali kama vile magonjwa ya matumbo, yani kipindupindu, ambayo yakichelewa kuhudumiwa husababisha vifo. Swali ni je, wakurugenzi wa shule watatusaidia vipi? Kwa kuendelea hivi, utapata chakula kimechanganywa na kemikali mbalimbali ya kisayansi ambayo inaweza kudhuru afya ya wanafunzi. Licha ya hayo, tunaona kuwa wapishi wanapaswa kuendeleza usafi.
Tatu, mazingira mabaya. Mbali na hayo, mazingira mabaya kwa kuwa watu wanatupa takataka wanavyotaka. Hivyo basi inawalazimu wanafunzi kupumua hewa chafu ambayo inadhalilisha afya yetu. Swali ni je, wanafunzi wataacha kupuuza usafi wa mazingira lini?
Na kwa hayo ndizo hizo taarifa za leo. Mimi wenu tena Nasra Hamis kutoka shule ya St.Hannah's. Muwe na siku njema. Asanteni.
Kwa majina naitwa Tala Amboi, niko katika shule ya upili ya St. Hannah's Girls, niko kidato cha kwanza na nimechora msichana mrembo hapa. Maana ya picha hii ni kuhusu urembo na kujiamini, kwa sababu msichana huyu amejiamini kwamba atafaulu kwa maisha yake. Na tena kwa dunia hii ni muhimu kujipenda na kujiamini kwa kile ambacho utakachofanya. Asante.
Barabara kabisa mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunapokamilisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka shule ya mabanati ya St. Hannah's hapa jijini Nairobi, eneo la Karen, eneo ambalo mandhari yake ni nadhifu, wanafunzi ni nadhifu na shule inapendeza. Mtazamaji, usiende mbali. Baada ya pumziko fupi ataingia mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi akiwa na majaji Binti na Kikechi Kombo kwenye sehemu yetu ya Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, zidi kutazama.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kumbuka tumeingia katika kitengo chako kipendacho, Bunge la Mwanafunzi. Hapa wapo wabunge. Kumbuka, palipo wazee hapaharibiki neno, palipo wabunge sheria katu au bilikuli haiharibiki. Nipo nao wanafunzi kutoka Senti. Hebu nisikilize wanasemaje. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Catherine Kaweri.
Asante sana. Mbunge, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Deborah Kerubo.
Asante sana mbunge, jina lako?
Kwa jina langu naitwa Olisa Janel.
Sadakta, upande huo ni upande wangu wa jasiri. Nisikilize upande wa shujaa wanasemaje. Jina lako nani binti?
Kwa majina naitwa Patience Namkuru ama ukipenda Subira.
Barabara Patience, tuko pamoja. Jina lako nani mbunge?
Kwa majina naitwa Yasmina Juang.
Asante sana Yasmin. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Melissa Njoki.
Barabara kabisa. Mpenzi mtazamaji, tunaingia katika hoja na mada ya siku isemayo kuwa serikali imeweka mikakati kabambe kupambana na zimwi la ufisadi nchini. Je, ni kweli kuwa serikali imeweka mikakati kabambe ya kupambana na ufisadi nchini? Watueleze fika na dhahiri shairi wabunge hawa. Ndio sababu twasema insha ya mjadala ni insha ya kiuamilifu.
Tusikilize wanasemaje. Tuanze nawe binti.
Asante sana kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuunga mada kwanza. Awali ya yote, chama cha kukabiliana na ufisadi cha KACC kimebuniwa na kufadhiliwa na serikali ili kupambana na ufisadi. Hii ni dhahiri shahiri kuwa serikali imeweka mikakati tosha ya kupambana na ufisadi nchini.
Barabara kabisa kauli yake, mpige makofi jamani. Leo tusikilize mwenzake anasemaje. Patience, je, unakubali ama unakataa?
Asante sana kwa kunipa fursa huu. Nami nitasema kwamba Waswahili husema ukistaajabu ya kunguni utayaona ya ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nami kwa upande wangu ninapinga msemo unaosema kwamba serikali imeweka mikakati kabambe kupambana na ufisadi. La hasha, ninakataa katakata na kusimama kidete kinyume na msimamo huu. Hii ni kwa sababu licha ya kuwa serikali imeweka mikakati ya kupambana na ufisadi, wao wao ndio wanaohusishwa katika mipango hii.
Barabara kabisa, anatueleza mbunge wetu Patience kuhusu ukistaajabu ya chawa utayaona ya kunguni. Hebu tueleze mwenzake, je, anakubali ama anakataa? Unasemaje mbunge?
Asante kwa kunipa fursa hii kupinga mada inayosema kukubaliana na mada inayosema serikali imeweka mikakati kupambana na ufisadi. Hii ni kwa sababu tunaona serikali huwa inawavuta kazi wafanyikazi wa umma wanaohusika katika ufisadi. Hii huonyesha kuwa serikali imeweka mikakati kupunguza ufisadi.
Haya, kauli zake mbunge. Twende katika upande wangu wa kushoto, anasemaje mbunge wangu Yasmin?
Asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kupinga mada inayosema serikali imeweka mikakati kabambe kupambana na ufisadi. Tunapata kwamba baada ya kwa mali ya umma na serikali, viongozi ndio wanaochukua mali hii ya umma na kuifanya kuwa yao, kutengeneza makampuni, makasri na mambo mengine.
Yasmini, makofi kwake. Ni mada kizungumkuti. Kwa sababu gani? Mikakati gani serikali imeweka kupambana na zimwi la ufisadi? Tutazame namna baadhi ya wananchi hawajahamasishwa, namna baadhi ya wananchi wanapotafsiri ufisadi. Upande wangu tunasikiliza upande wa kushoto wakipinga ama wakikubali. Unasemaje mbunge?
Mosi kabisa, visa vya waja kunyanyaswa na askari wa barabarani vimeongezeka hivi kwamba maulukilukuki siku hizi wanaona kitu kidogo au lunch kuwa jambo la kawaida tu. Kwa sababu ya ulegevu huu ambao wakulaumiwa ni sisi wananchi na serikali hii yetu, vijana wengi sasa wanatumia mihadarati kwani zinaweza kuingia nchini kwa urahisi. Visa vya ajali barabarani vinaongezeka na waja wengi wanaendelea kufia barabarani. Na wauliza nyote, je, uhai hauna thamani tena? Mwisho, uhalifu unaongezeka kwa kuwa mahulukilukuki wanapata silaha kwa urahisi.
Makofi kwake jamani. Hey, ngoma tamu zaidi. Tusikilize upande huu. Unaona mbunge anasema ulimi unanicheza kidogo baada ya kusikiliza visa lukuki vya wanadamu bila chuki wamekwisha tangaza na kuripotiwa. Unasemaje?
Asante kwa kunipa fursa hii. Ningependa kumpinga mwenzangu kwa kuwa anasema kuwa serikali unapoangalia katika sekta ya wanasiasa, kuna wale wanasiasa walioweza kuinua maisha yao wakati wa corona. Si kweli, kwa sababu wakati huu serikali inachukua mikakati tosha, kwa sababu unapotazama katika habari za jioni, mara nyingi utapata kuwa serikali imewafuta wale wafanyikazi au wanasiasa wanaoshughulika katika kazi ya ufisadi.
Asante. Makofi kwake jamani. Kauli zake tamu kama nini. Basi mwenzake anaweza kumwongeza baadaye, lakini baada ya kusikiliza Patience, unajitetea ama umekubali? Fungwa bao.
Lazima nijitetee.
Haya, wape dozi.
Nami napinga nampinga mwenzangu kwa kusema kwamba la hasha, bado ninasema kwamba serikali haijaweka mikakati kabambe kupambana na swala hili la ufisadi.
Iweje?
Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba wananchi wanaumia huko nje, nao wanatoa lalama usiku kucha na mchana kutwa kuhusu gharama ya maisha. Hii ni ishara tosha kuwa ufisadi imebobea na kunogea nchini mwetu. Kwanza kabisa, tunahadaiwa kwa hazina ya vijana ambayo inatarajiwa kuwapa vijana mtaji wa kuanzisha biashara. Ila hazina zenyewe zimeandamwa na madonda ndugu ya ukabila na unasaba. Vijana wanaumia huku nje kwa kukosa ajira. Matarajio yetu ya kufaidika kutokana na hazina hii yanaenda tenge na kusababisha hali ya uchumi kupanda.
Safi, mbunge mama, wape makofi kwake jamani. Hey! Shasikiliza hapa, moto umechacha. Tusikilize wa mwisho mwisho. Unasemaje binti?
Naunga mkono kuwa serikali imeweka mikakati kwa sababu tuonavyo tume ya kuchunguza tujuavyo kwa lugha ya kimombo DCI huwa inahakikisha kuwahoji na kuwachunguza wale watu ambao wanapatikana katika matendo ya ufisadi ili kuhakikisha kuwa ufisadi umekomeshwa katika nchi yetu.
Haya basi, tusikilize kwanza upande tukifunga tukimaliza, tuendelee.
Asante.
Asante sana kwa kunipa fursa hii kuunga kuwa serikali imeweka mikakati kabambe kupambana na ufisadi kwa kuwa imewashika wanaohusika na ufisadi na kuwafikisha mahakamani. Asanteni.
Unaitwa nani?
Elisa.
Eh?
Kwa jina langu naitwa Elisa.
Mpigeni sana makofi. Tukimaliza, ufisadi ni upotoshaji na utumiaji mbaya wa mchakato au mwingiliano wa mtu mmoja au zaidi kwa madhumuni ya kupata faida. Unamaliza ukisema nini?
Ningependa kusema kuwa serikali inaweza kuhakikisha kuwa wale ambao wanapatikana, wanasiasa ambao wanapatikana wakifuja pesa waondolewe serikalini na wabakie kule korokoroni, wala wasitolewe huko, kwani visa vingi vya waja kutolewa huko vimeweza kuonekana.
Naam.
Asante.
Barabara, upige makofi wote wabunge. Baada ya kusikiliza hayo, baada ya kusikiliza maelezo yao, ukweli ni kuwa ufisadi ni janga kuu, si katika serikali ya Kenya pekee, katika bara zima la Afrika na ulimwengu mzima kwa jumla. Ipo mikakati ya kila kiongozi na serikali yake. Mheshimiwa Rais, kazi kwako. Kumbuka, mjenga nchi ni mwananchi, mvunja nchi ni mwananchi. Tukirudi tutapiga mbizi na makafi katika bahari ya Chemsha Bongo. Usitoke. Mswahili anakuambia mtazamaji kwamba tata zikishinda hazitatuki, lakini fumbo mfumbie mjinga, mwerevu uling'amua. Karibu katika sehemu ipendayo Chemsha Bongo. Endelea kutuma kauli zako katika KBC Channel 1 hapo kidogo katika Twitter handle yetu @KBCchannel1, @Sanaa ya Kiswahili. Pia tuweze kukupatia mchango wetu, kisha tunaweza kufika katika shule yako tukawa wenye mchango mkubwa kwa wanafunzi wako. Tunaingia katika hii sehemu na swali la kwanza ni hili: taja vipasuo guna viwili uvijuavyo. Taja vipasuo viguna viwili uvijuavyo. Jina lako nani kwanza?
Martha Sikuku.
Tena?
Martha Sikuku.
Asante sana Martha Sikuku. Jina lako nani binti?
Britney Kisa.
Beatrice Kisa, asante sana. Jina lako nani?
Debra Njeri.
Tena?
Debra Njeri.
Debra Njeri, asante sana. Upande wangu wa kulia. Upande wangu wa kushoto?
Ann Anyolo.
Ann, asante sana. Jina lako nani binti?
Charity Wangoi.
Barabara banati. Jina lako nani?
Dolphin Naliaka.
Asante sana Malkia. Tuko pamoja. Hapa napachukua Tanzania, hapa ni Kenya. Je, nani ataweza? Swali la kwanza. Taja vipasuo viwili guna. Naam?
Ba, da.
Ba, da. Makofi kwake. Swali la pili. Eleza kiimbo cha kauli hii. Kiimbo. Je, huu ni ungwana?
Je, huu ni ungwana? Je, huu ni ungwana? Naam. Naliaka. Je, huu ni ungwana?
Kudhihirisha taarifa.
Kudhihirisha taarifa. Aha, wengine amsaidie. Martha, unaweza kumwokoa? Je, huu ni ungwana?
Kuonyesha swali.
Aha, majaji watatueleza zaidi. Je, huu ni ungwana?
Mshangao.
Mshangao. Je, huu ni ungwana? Je, huu ni ungwana?
Taarifa. Kuonyesha taarifa.
Haya, makofi kwao. Swali la tatu. Kanusha sentensi hii. Mwalimu ajaye anatufundisha. Mwalimu ajaye anatufundisha.
Mwalimu ajaye hatufundishi.
Makofi kwake jamani. Haya, swali jingine. Tambua aina za nomino katika sentensi hii. Kuimba kwa Asha kulimfurahisha mama yake. Upendo. Kuimba kwa Asha kulimfurahisha mama yake. Upendo. Nani ataweza hilo? Hebu tumpatie binti hapa, naona umempuuza sana.
Kuimba ni nomino ya kitenzi jina.
Naam.
Asha ni nomino ya pekee. Upendo ni nomino ya dhania.
Safi sana. Makofi kwake. Swali jingine, swali la mapisi. Taja mji mkuu wa Tanzania. Taja mji mkuu wa Tanzania. Tupate nani yule?
Mimi.
Ehe, binti, jina lako?
Charity.
Tena Charity. Ehe, mpashe mtazamaji.
Dodoma.
Dodoma, makofi kwake. Swali jingine. Tunga sentensi kuonyesha ngeli ya mahali kusikodhihirika. Tunga sentensi kuonyesha ngeli ya mahali kusikodhihirika. Binti, jina lako tena umpashe mtazamaji.
Kwa majina ni Britney. Mama alikoenda hakujulikani.
Mama alikoenda kujulikani, makofi mpe. Mbuzi ameangukia mbuzi kubwa. Taja ngeli za nomino zilizojitokeza hapo. Mbuzi ameangukia mbuzi kubwa. Taja ngeli za nomino zilizojidhihirisha hapo. Haya, binti, jina lako?
Ann.
Ann.
Mbuzi ya kwanza iko katika ngeli ya awa. Na ya pili, mbuzi wa pili iko katika ngeli ya izi.
Mbuzi ya pili inamaanisha nini?
Mbuzi ni kifaa cha kukunia nazi.
Kifaa cha kukunia nazi, mpe makofi yake. Haya, mambo ni matamu. Tumalize swali la mwisho. Bei mia, bei mia katika hiyo usajili. Lugha iliyotumika ina sifa gani? Mia ni bei, bei mia, vitu ni vya bei bure, mia ndio bei. Sifa za lugha iliyotumika hapo ni zipi? Haya, tupate Naliaka pale.
Matumizi ya msamiati maalum kama vile bei. Matumizi ya sentensi fupi fupi kama vile bei mia. Kuna matumizi ya lugha ya kushawishi ili kuwavutia wateja. Na kwa kuambia Kwa kuambia kwamba bei ni 100.
Ehe. Na muuzaji akiamua kusema kwamba bei ni ya mahasla, bei ni free, lugha iliyotumika imefanya nini?
Kuchanganya ndimi.
Na sifa zake za uchanganyaji ndimi, sio? Makofi mpigie jamani. Baada ya kusikiliza kauli zao wanafunzi katika Chemsha Bongo wanapendeza sana. Itabidi niende kwao majaji nisikilize kauli zao. Kumbuka hapa ndipo Senti.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika kitengo hicho cha Chemsha Bongo na mjadala. Katika kitengo cha mjadala, wanafunzi walizingatia vipengele ambavyo vinazingatiwa katika mjadala, ambapo kuna wale waliounga na kuna wale walio hasa pinga wazo hilo. Swali lilikuwa ni serikali imeweka mikakati kabambe kupambana na ufisadi nchini. Kwa hivyo hasa dhana kuu ilikuwa ni mikakati, na ukweli kwamba wanafunzi waliweza kubaini mikakati na kuweza kujikita katika awamu mbili, yaani katika kuhamasisha wananchi. Je, wa serikali imefanya dhana hii ya kuhamasisha ama bado haijafanya kuhamasisha, kuwanasa wanaohusika na kitengo cha ufisadi, kuwafuta na kuwasimamisha ajira wale wafanyikazi wa umma wanaopatikana kushiriki ufisadi, pia kubuni tume inayochunguza, kuwahoji na kutafuta ukweli kuhusu wanaotuhumiwa na vitendo vya ufisadi. Wakatolea mfano kama KEMSA, pia kuna Goldenberg na kuna Anglo Leasing. Pia kubuni tume ya case ya ufisadi, yani KACC, ambayo inafadhiliwa na serikali. Serikali pia je, imetaifisha mali, mashamba na kurejeshea umma ama haijatekeleza jambo hilo? Na kweli wapata kwamba waliweza kujikita wakasema kwamba licha ya kuweza kutaifisha, walipata mada hiyo, kuna baadhi ya serikali imepiga hatua na kuweza kutaifisha baadhi ya mali ambayo imenyakuliwa kwa njia ya ufisadi, lakini wapata kwamba kuna baadhi ya viongozi wa umma tena wakajinyakulia mali hiyo. Kwa hivyo pata kwamba kuna kuwa na panda shuka.
Tusikilize sauti yake malkia wetu kutoka St. George's, Jaji Binti Regina.
Shukran Bwana Momanyi. Viwango vyote viwili mmeweza kujitetea vilivyo, kwa hivyo mimi nawapatia kwamba alama tosha. Chemsha Bongo, kazi safi. Huwa nafurahia maswali ambayo hunayaleta katika sanaa ya Kiswahili kwa sababu maswali haya ni maswali ambayo tunakumbana nayo katika mitihani ya kitaifa, maswali ya kusanisi, maswali ambayo yanarejelea mada ambayo inashughulikiwa katika mtaala wetu wa 844, na tunapata kwamba baadhi ya mada ambazo zimeshughulikiwa ni kama vile sauti, tuna hali ya kiimbo, kauli tofauti, mnyambuliko wa vitenzi, kuna ukanushaji, aina za maneno, ile hali pia ya ngeli. Na zaidi ya hapo, yale maswali ambayo umewapatia mapisi pale ambapo ya msamiati, nataka kuwahimiza wa mabanati hao wetu ya kwamba hata mnapoingia katika mitandao kule TikTok na kusoma mambo mengine, pia ni vyema kuangalia na kutazama vipindi kama hivi ambavyo vinawapatia kwa mfano maelezo zaidi kuhusu mambo na maswala ibuka kama kujua waziri wa utalii na mengineyo. Swali la isimu jamii mumelijibu vilivyo. Jambo ambalo mmefanya kwanza ni kutambua sajili ile. Kisha baada ya hapo nimefurahishwa na jinsi ambavyo mlikuwa mnapatiana mfano, mnatoa sifa na kutoa mfano. Kisha pale unapata alama zako zote inavyostahili. Pongezi kwa kazi safi.
Makofi kwake jaji. Wema ulipwa na mema, naye mwema ulipwa mema. Wamepanda pantosha, wamevuna pankwisha. Nikirudi tazungumza zaidi katika uchambuzi wa vitabu, tupige mbizi katika swala zima la fasihi. Je, tunabembea na maisha ama watatueleza katika chozi letu la heri la tutapatia shari? Siondoke hapa, ni Sanaa ya Kiswahili. Barabara mtazamaji, kila tunaposema elimu ni taa, gizani uzagaa. Elimu ni bahari, haishi katu zinge. Tupo hapa kwa ajili yako. Sanaa ya Kiswahili Endelea kuwasiliana nasi. Asante sana Alex Bosire toka Alliance Boys High School anasema nawapata kwa njia mbashara, kazi safi zaidi, mabinti wanafanya kazi kuntu, wape salamu zangu. Shukran pia Charles Anthony toka Kabarak anasema kazi nzuri zaidi, wape salamu mabinti hao, tunawapata vizuri zaidi, kazi inaendelea. Tunaingia katika uchambuzi wa vitabu na hapa nina mwongozo wa Nguu za Jadi. Siku zote wanakuambia katika Nguu za Jadi, Profesa Clara Momanyi, mamangu huyo, anasema kwamba dhamira ya mwongozo huu ni kumwauni mwanafunzi kwa kurahisisha uchambuzi na uelewa wa lugha ya Kiswahili, hasa katika maandalizi yake ya mtihani wa KCSE. Mwongozo huu ulioandikwa na Bartholomeo Kikechi kwa ushirikiano na Moffat Onyoni kutoka chuo kikuu cha Daystar. Wanasema nini? Kwamba kuna mbinu za uandishi. Vile vile unaposema mbinu zilizotumika katika uandishi katika Nguu za Jadi, wanayakinisha. Je, kuna kinaya? Je, kuna jazanda? Je, kuna mshabaha? Tunapozungumzia kuhusu mbinu za uandishi, unahakiki kila muhusika na nafasi yake. Ukitalii ndani kwa ndani, utapata maeneo mbalimbali na muhusika na nafasi yake. Utapata dola la matuo, utapata vile vile mzee Shauri na Bitesi na nafasi zao katika jamii. Talii kwa undani zaidi chapisho hili ambalo limechapishwa kwa ajili ya manufaa yako. Lipate uvutiwe na lugha. Usiondoke, ni Sanaa ya Kiswahili na uchambuzi wa vitabu. Asante sana. Tunaingia katika fasihi na wanafunzi hawa wapo ange, wanavutia katika kujibu maswali. Je, awamu hii watamudu? Kwenye fasihi tutaangalia vitabu viwili kwa kina. Chozi la Heri kilichoandikwa na binti Assumpta Matei. Tukienda pale tupige mbizi na makafi hatua mbele, tuingie katika Bembea ya Maisha. Mwandishi Timothy Ntereba Muriasi Arege anasema namna gani? Swali la kwanza. Poa sana sister, wewe ni mnoma, siku moja nitakuhelp hata mimi. Weka dondo hili katika muktadha wake. Binti, mpashe mtazamaji, jina lako nani?
Asante kwa kunipa fursa hii. Kwa majina ni Billy Natasha, na muktadha wa dondoo huo ni msemaji ni Hazina, msemewa ni Umu, mahali ni barabarani, na sababu ni Hazina alikuwa akimpongeza Umu kwa kumpa pesa za kununua chakula.
Naam. Katika hali ya ombaomba yake, sio? Hatupate huyu mhusika wa pili huyu ambaye anasema, jina lako nani?
Kwa majina ni Cindy Rael.
Eleza sifa mbili za mnenaji.
Hazina anaonyesha bidii baada ya kusaidiwa na Umulkheri. Anaenda na kufanya bidii katika masomo yake na kufanya kazi hotelini. Hivyo anajikimu kimaisha.
Kumbuka anaeleza pia masuala ya matumaini kuwa kwamba siku moja angekutana naye na pia akapata fursa ya kumsaidia mwenzake. Hebu taja ufafanue, mpatie mikrofoni. Maudhui yoyote mawili yanayojitokeza katika sehemu hii. Poa sana sister, wewe ni mnoma, siku moja nitakuhelp hata mimi.
Tunapata maudhui ya utu kwa kuwa Umu anamsaidia Hazina.
Ya pili,
Tunapata maudhui ya umaskini pale ambapo Hazina hana uwezo wa kujisaidia, kwa hivyo Umu anajitolea kumsaidia.
namna gani? Katika ile hali yake ya kuwa omba omba barabarani, sio?
Naam.
Ongeza utamu, ukarimu.
Ukarimu unajitokeza hapo ambapo Umu anajitolea kumsaidia Hazina hata kama hamjui.
Aise, ile kundi zuri sana linapendeza, mnajibu maswali vizuri. Makofi kwao. Jitambulishe kwa mtazamaji, jina lako nani?
Kwa majina ni Laura Brooke.
Asante sana Laura Brooke. Upande ule mwingine mpatie mikrofoni. Jina lako nani binti?
Njiringari.
Upande ule mwingine.
Naomi Mzee.
Haya basi, twende moja kwa moja katika Bembea ya Maisha. Nyinyi nitawatatiza kidogo hapa. Eleza sifa Na umuhimu wa Asna. Eleza sifa na umuhimu wa Asna katika Bembea ya Maisha. Eleza sifa na umuhimu wa Asna. Tuanze na sifa. Haya, katikati pale naona binti. Umesema unaitwa nani?
Njiringari.
Haya, sifa ya Asna na umuhimu wake.
Asna ni mwoga.
Mwoga. Thibitisha.
Alipokuwa anaambiwa na Sara mama yake kuhusu ndoa, alikuwa anaogopa kwa sababu ya venye mama yake alikuwa anapitia kichapo. So, alikuwa anaogopa.
Changamka, mbona unaogopa? Mbona una hakika? Haya, mpige makofi. Aha, msaidie binti. Eleza kinagaubaga. Eleza sifa na umuhimu wa Asna.
Ni mwajibikaji pale ambapo anaunga mkono na sistake Neema kwenda kusaidia mamake hospitalini, dadake Neema pale ambapo alikuwa anaenda kusaidia mamake Sara hospitalini.
Ehe. Anasema umwokoe binti. Asna anajitokeza kama mwenye msimamo thabiti kuhusu matumizi ya pesa na hivyo kusawiriwa kuwa mtu mchoyo, sio? Ama kisangati ukipenda bahili. Haya basi eleza kuhusu utamaduni wake. Je, ni mtamaduni? Ala, la, hebu jaribu sana binti.
La, si mtamaduni.
Eleza.
Asna hakuwa anaamini, anaaminia ndoa. Naam.
Safi sana. Hebu nieleze kidogo kuhusu mbinu zilizotumika za lugha katika tamthilia hiyo.
Kuna taswira oni.
Eleza.
Tunaweza kuona namna Yona alikuwa anampiga Sara. Tunapata taswira mwendo.
Taswira.
Tunaona namna Sara alikuwa anampeleka mamake hospitali kwa kutumia gari. Tunapata mdokezo wa methali.
Methali.
Naam.
Eleza mfano. Methali yoyote. Kumbuka hata moja angalau nijue kwamba unasema ukweli. Fasihi ataka ukweli. Haya basi, tuingie katika upande wangu. Tumia picha kwa maelezo tafsili kuchambua picha ama jalada katika Chozi la Heri.
Katika jalada la Chozi la Heri tunaona chozi linaloanguka kutoka macho na
Ishara yake.
ndani ya chozi hilo ni watu watatu ambao tunaona kwamba ni Umulkheri, Mwaliko na wanakumbatiana kwa sababu walitengana kwa muda mrefu na wanapatana tena. Kwa hivyo wanalia chozi la heri.
Mwingine anaweza kukusaidia. Chambua jalada vizuri, usichambue kienyeji kienyeji tu.
Kuongezea hayo, pia kuna jicho linalotoa chozi
Jicho moja au mawili?
moja. Jicho hili lina chozi la heri kwanza linamaanisha chozi mtu analotoa baada ya kukumbwa na dhiki na anapata faraja. Kwa hivyo jicho hili linaonyesha katika kitabu hicho kuna wahusika wengi ambao wanakumbwa na dhiki nyingi, lakini baada wanatoa chozi linalokuja kwa sababu ya faraja wanayopata.
Hebu tusikilize kauli za majaji, kwa kuwa katika fasihi kuna mitego. Kitu cha kwanza, jitetee kwa hakika. Pili, hata kama utajitetea kwa uongo, fanya uongo huo ukweli. Fasihi haina msemo wa kweli. Tuanze na Regina binti kwanza. Sasa tusikilize, awape dose dose.
Shukran Bwana Momanyi. Kwa kweli umewafanya wanafunzi hao wakatoa kijasho chembamba. Nadhani pale si vile ambavyo tulipoona awamu ya kwanza. Ningetaka kuambia kwamba ili kuweza kupata ujasiri hata wa kujibu maswali, ni vyema ukasoma vitabu vile, si mara moja wala si mara mbili, mara zaidi ya tatu, ili ukawa na ujasiri wa kujibu yale maswali. Lakini nilipendezwa na wale wanafunzi upande wa kwanza walipoanza maswali ya muktadha. Niliona kwamba walilenga katika ile hali ya kuzungumza juu ya msemaji, nani aliyesema, mahali na sababu. Hapo mkajibu na mkagonga ndipo. Kisha baada ya hapo mkataja mnenaji. Kuna pale ambapo nilipoambiwa mtaje sifa mbili za mnenaji. Niliona kwamba mlienda moja kwa moja na kutaja zile sifa.
Ni vyema kumtaja yule mnenaji ni nani, ukamtaja kwa jina, kisha baada ya hapo ndipo unapatiana ama unatoa zile sifa. Tunapokuja katika upande wa Bembea ya Maisha, sasa hapo ndipo kwa kweli ningewahimiza wanafunzi. Ni kitabu ambacho ni tamthilia inayovutia kweli. Ukisoma kwa kina inavutia, na ni vyema kwamba tukaweza kuwajua wale wahusika. Unapotaja pia sifa, ni vyema kutoa ithibati kutoka kwa kitabu ama kutoka kwa tamthilia yenyewe, ili mtu akajua kwamba kwa kweli umesoma kitabu kile. Ni vyema kwa sababu ya maswali ambayo umeuliza leo kwamba kando na sifa ambao ana mazoea ya kuwa anaulizwa, kwamba wakati huu umeuliza juu ya umuhimu, na ni vyema kujua jinsi ya kujibu maswali haya ya umuhimu wa mhusika. Kando na zile sifa ambazo tunajua za yule mhusika, ni vyema kufikiria kama yule mhusika hayuko katika tamthilia ile ama katika kazi ile ya fasihi, ni jambo lipi ambalo halingeweza kuangaziwa. Kwa hivyo unapofikiria vile, utaweza kupata mifano tosha na mifano tofauti juu ya umuhimu wa mhusika. Angalau kwa kila mbinu. Pia ulipokuja katika mbinu ya lugha, ni vyema pia tunapochambua vile vitabu ukapata mifano zaidi ya moja. Pata mifano miwili mitatu ya kuweza kuthibitisha ile mbinu ya lugha ambayo unazungumzia. Swali la jalada la Chozi la Heri, najua kuna watu ambao wamejiuliza, vipi tutaulizwa juu ya jalada? Ndio, hautaulizwa juu ya jalada, lakini kujua jalada itakusaidia kwa mfano kujibu swali la ufaafu wa anwani, inaweza kuwa hadithi yenyewe ama ya kitabu chenyewe.
Naam.
Na nampongeza binti yule kwa kuweza kujaribu kwa kueleza ule ufaafu, kueleza jinsi ambavyo chozi ama jalada lenyewe liliweza kufaa katika kueleza Chozi la Heri.
Sana.
Sasa hapa kwa mashairi, kwa kweli hapa ndipo kibarua kipo. Na sijui ni kama tume ya kutunga mitihani ya jua vile, kwa sababu mara nyingi wanapenda kuleta maswali haya kwa sababu wanafunzi hawapendi mashairi, hawapendi ushairi.
Hawapendi ushairi. Kweli.
Na ushairi nataka kuwahimiza kwamba unaweza pata alama 20 chini ya 20, kwa sababu maswali ni yale yale, miaka nenda miaka rudi. Bahari na mtindo, pale ambapo unapoulizwa juu ya bahari, aina za ushairi zinazojitokeza katika lile shairi, na unarejelea vigezo kadhaa. Kwa mfano, unaporejelea kigezo cha mishororo unaweza pata ile tarbia takmisa. Unapoenda kigezo cha vipande unaweza pata mathnawi, utendi, ukawafi. Unaporejelea vina ukapata bahari kama ukara, ukaraguni, mtiririko. Unaporejelea mizani kwa mfano ukapata kisarambe na kadhalika. Kwa hivyo vile vigezo vinaweza kukusaidia kuweza kujadili na kupata bahari tofauti tofauti. Nitamwachia mwenzangu akazungumza pengine mengi juu ya mtindo na mbinu za lugha ili tukaweza kusaidiana katika ukaguzi huu wa leo. Karibu mwalimu mwenzangu.
Barabara cha mkufu mwanafuu hana kila huu, cha mwanafuu mkufu huna kila ha. Mwalimu Kombo.
Naam, nashukuru sana bingwa Mathias Momanyi katika awamu hiyo na kuweza kuweka wanafunzi katika awamu ya mwisho ya fasihi, na kwa kweli kupata kwamba wanafunzi bado wanaendelea kusoma vitabu hivi. Tunajua kwamba vitabu hivi vimejiri katika awamu ya kwanza mwaka huu, ambapo pana Bembea ya Maisha ambayo ndiyo tamthilia, na kuna pia Mapambazuko na kuna Chozi la Heri. Safi, ambapo pia kidato cha tatu wanasoma Nguu ya Jadi, na hapa lazima waweze kufahamu hasa mhusika muktadha wenyewe, muktadha umetoka katika sehemu gani, na muktadha mwanafunzi anapojua muktadha umejiri katika sehemu fulani, inakuwa ni rahisi sana kuweza kujibu maswali. Na haya inapaswa aweze kusoma vitabu hivi mara nyingi ajabu. Unaweza kusoma labda asubuhi, ukasoma hata sura moja, ukasoma sura ya mwisho, sura ya katikati, katika kujikumbusha. Na kwamba vizuri hasa unaposoma kitabu, unapata kwamba unapopitia katika awamu hii ya kwanza, unapopitia awamu ya pili, unakwenda na unajifahamisha mengi zaidi. Pia fanya maswali mengi, muone mwalimu Bi Maureen Wafula, Claire Maloba na Caroline Wafula watakufaa zaidi. Na wanapofanya maswali hayo unaweza kuchukia baadhi ya maswali mwenyewe au mwalimu anaweza kukusaidia. Nafsi, hasa tunapoangazia nafsi nenwa, kuna mnenaji na kuna mnenewa.
Hapa mnenaji ni yule anayesema na hayo, alafu kuna mnenewa ni yule ambaye anafanya nini? Anazungumziwa. Kwa hivyo huyo ndio mhusika wa pili. Lakini kuna ule nenwa, sasa yule ambaye anaweka katika yale mazungumzo sasa. Kwa hivyo katika hata kwa swala hili pia linajiri katika ushairi. Kile kinacho ambacho kinazungumziwa ndio nafsi nenwa. Kwa hivyo tujue baadhi ya hizi istilahi namna zinavyotumika katika kujibu maswali. Na kweli hapo kwamba mlipojibu swali hilo mliweza kulenga ndipo mkamjua kwamba aliyekuwa anazungumza alikuwa ni Hazina. Hazina na alikuwa anazungumza na Umu na alikuwa ameingia pale mjini. Katika kitengo cha bembea pia fahamu wahusika hawa na mwingiliano wa wahusika. Kitu muhimu zaidi katika kazi ya fasihi ni kuweza kujua nini wahusika. Ukijua wahusika utaweza kufahamu mbinu za lugha ambazo zimetumika na pia utaweza kujua nini maudhui ambayo yametumika katika kazi hiyo. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna Azna, kuna Yona, kuna pia kuna Bunju, kuna Luka, Beni na pia kuna Dina, kuna Bela na kuna Lemi katika kitengo hicho. Katika kitengo cha ushairi natumai madam amezungumzia sana katika kitengo hicho cha ushairi. Na tunapoangazia bahari na mtindo, mtindo ni hasa namna kila mtindo, kila mtunzi wa ushairi ana upekee wake katika mtindo wa kurejelea katika ushairi wake. Yaani ameutunga vipi, mbinu za lugha ambazo amerejelea pale, fani ambazo amerejelea katika utunzi wa shairi lake. Unapata kwamba kila mtunzi ana mtindo wake katika utunzi wa mashairi. Kwa hivyo inakuwa ni vema kuweza kufahamu na kuweza kulenga ndipo. Na tujue kwamba maswali haya ya bahari ya maudhui huwa ni alama nyingi sana, fani zinazojitokeza katika ushairi, uhuru wa mshairi, na pia kuna swala la dhamira ya mtunzi wa shairi, pia tufahamu hivyo. Kwa hivyo wanafunzi hao wamejaribu bingwa na ndawapa 60, alama 60, yani wamepata B. Nashukuru mimi.
Siri ya mgema siku zote ipate katika tembo. Wamefanya kazi safi majaji, makofi kwao. Sentie. Sentia. Tuingie densi. Tuingie densa. Baada ya kusikiliza sauti za mabinti, wapo tayari kuingia katika densi. Tuone kama watafanya. Je, itakuwa namna gani? Itapendeza. Hayo yote baada ya sekunde kutunga dakika. Hapa Rashid Mwamkondo atasonga na wao, tuone kama wanacheza kama wao. Usiondoke, ni sanaa ya Kiswahili. Asante sana Bi Claire, asante sana Bi Wafula kutoka St.Hannah's, wanasema tunawatazama tu mbashara. Msiondoke.
Swadakta kabisa mtazamaji, baada ya kupata bunge la mwanafunzi tukachemsha bongo na vile vile tukaweza kunoa vichwa vyetu kwenye fasihi vitabu, ambapo ama kwa kweli mtazamaji, leo hii nimeweza kuridhika. Wanafunzi walikuwa wanatoa hoja nzito, sikuamini kama ningesikia mwanafunzi akitaja sakata ya KEMSA. Oh my, hawa wanafunzi wako sehemu yao ya juu kule Jerusalema. Lakini mtazamaji, mwisho kabisa tukifunge kipindi Sanaa ya Kiswahili na sehemu yetu ya lala kwa mkono wa buriani, aghalabu sio biriani. Ukimwona Rashid hivi jua amekunwa vikombe vitatu vya chai. Lakini kwa sasa ni sehemu yetu ya mwisho ya nini mtazamaji, densi. Hapa ndo tutajua mbivu na mbichi. Nimesikia mwalimu Kombo akisema my hips, nikashindwa yangu iko wapi? Mtazamaji, ni sehemu yetu ya dansi.
Bushere baluya banje bushere.
Nobuyanzi bushere baluya banje bushere nobuyanzi.
Bushere baluya banje bushere.
Nobuyanzi bushere baluya banje bushere nobuyanzi.
Bushere baluya banje bushere.
Nobuyanzi bushere
Bila shaka mtazamaji, natumai kwamba umeweza kuburudika, umeweza kunufaika na mengi zaidi. Mimi hususan na hii densi ya mwisho ambao alikuwa naimba kwa lugha ya Kiluhya, ingawaje sijaelewa alichomaanisha nini, lakini mwalimu Kombo ameniambia angalau siku zote mti mzuri ndo una matunda. Sijui nimepata ama sivyo. Kama sivyo, itabidi niombe usaidizi kutoka kwa Georges Waka na Edmond Salasya kutoka shule ya wasichana ya St.Hannah's hapa jijini Nairobi. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Shukran jazila mpenzi mtazamaji, imekuwa ni shughuli ya aina yake. Ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Tumekwisha piga mbizi na tukamaliza salama. Penye hisani tunarudisha hisani, wala si husani. Tunasema shukran jazila kwake Rachel, bila shaka Gatana ambaye ndiye principal, ukipenda mwalimu mkuu katika shule ya St.Hannah's. St. St. Ha. Sauti ya mabinti ambao wametupokea kwa njia nzuri, tunasema ni asante sana. Jopo la Kiswahili likiongozwa bila shaka na Bi Claire Malaba, tuko pamoja pia na kina Bi Caroline Wafula ambao wamefanya kazi kuntu zaidi, bila kumsahau Bi Maureen Wafula ambaye ni naibu wa mwalimu mkuu. Imekuwa ni njia ya kipekee ya mawasiliano. Mabinti hawa tunawatakia kesho yenye ushindi, kesho inayong'aa kama dhahabu kwa njia ya kipekee.
Umemsahau Bi Claire?
Bi Claire nimemtambua. Malaba, usio? Asante sana. Kumbuka wema hauozi na ukioza haunuki. Jina langu ni Double M Tukwao Mathias Momanyi, nasema salute, cheers and one love.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana.